Tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Busia ambapo mtazamaji, nilikuwa nimekufahamisha kwamba ikizingatiwa kwamba ni wiki ya uhamasisho wa kunyonyesha watoto, wito umetolewa kwa wanawake katika kaunti ya Busia kuhakikisha kuwa wanawanyonyesha watoto wao kwa zaidi ya kipindi cha miezi 6 ili kuwawezesha kuwa na afya njema badala ya kuachisha kunyonya na kuwapa chakula kabla ya muda huo, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, ni asilimia 46 pekee wanawake wanaojifungua kote ulimwenguni hunyonyesha watoto wao kwa muda chini ya saa 1 baada ya kujifungua, kinyume na asilimia 70 inayohitajika. Hata hivyo, imebainika kuwa wanawake katika kaunti ya Busia wanafanya vyema katika juhudi hizo, huku kaunti hiyo ikisajili asilimia 80 ya wanawake wanaojifungua na kunyonyesha watoto wao chini ya saa 1 baada ya kujifungua. Licha ya hayo, imebainika kuwa wanawake wengi katika kaunti ya Busia huwaachisha watoto wao kunyonya maziwa kabla ya kufikisha miezi 6, hali ambayo inaathiri afya yao, jinsi anavyosema mshirikishi wa lishe bora kaunti hiyo Scholastic Navade.
Unyonyeshaji tunajua kwamba ina muhimu sana kwa kupunguza vifo na maradhi ya watoto chini ya miaka 5. Na katika gatuzi zetu la Busia, takwimu zinaonyesha kwamba wale wamama ambao huwa wanakuja kujifungua katika hospitali yetu huwa wanaweza kuanzisha watoto wao kwa kunyonyesha kwa lisali moja karibu asilimia 80. Lakini tunapoendelea, muda unapoendelea, tunapata kwamba wakina mama hawawezi kuwanyonyesha watoto wao kwa miezi ya kwanza 6 vile inavyostahili. Wengi wanaanza kuwapea watoto vyakula mapema wanapokuwa miezi 3.
Akizungumza mjini Busia muda mfupi tu baada ya mkutano wa kuhamasisha jamii, hasa viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii na waandishi wa habari kuhusu umuhimu wa kunyonyesha mtoto kwa muda wa miezi 6, Navade amesema kuwa ni sharti uhamasisho huo kuchukuliwa kwa uzito ili kuwezesha watoto kuwa na afya njema.
Mtoto huyu tu chakula cha kwanza muhimu kwake ni maziwa kwa miezi ya kwanza 3. Kwa hivyo inakuwa ni vyema tuweze kushirikiana na mashirika ya kijamii, tushirikiane na vyombo vya habari na hata viongozi wetu wa dini, kwa sababu huwa wanakutana umati wengi kule kanisani, misikitini na hata pale vijijini, ili waweze kuwahamasisha kina mama, wakina baba na jamii nzima.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa kidini wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa wachungaji Busia James Wanyama na katibu wa muungano wa viongozi wa kidini Busia Sheikh Mohamed Oyolo wamekiri kwa mpangilio ulioko katika maeneo ya ibada unawanyima wanawake uhuru wa kunyonyesha, hali ambayo inapaswa kuwekwa maanani.
Hapo awali hakujakuwa na nafasi pa wamama kunyonyesha watoto, na wakati mwingine makanisa mengine mama anapochomoa matiti kumpea mtoto, utapata kuna wale wa huduma kanisani wanaitwa ushers, wanakimbia na leso kufunika. Tutaweza kuweka nafasi, kutenga sehemu za kuwapatia wamama makanisani mahali ambapo wanapata nafasi ya kunyonyesha watoto bila kusumbuliwa.
Sehemu zetu za ibada sisi kama Waislamu hatuchanganyi waume na wanawake. Kwa hivyo hili la kuwa jambo tosha kwamba kina mama wana nafasi nzuri kuwanyonyesha watoto wao wakiwa sehemu za ibada.
Akiongea kwa niaba ya mashirika ya kijamii Busia, mkurugenzi wa RIP Bi Mary Makoha ameelezea kuwepo na haja ya jamii kuhamasisha watoto wasichana, hasa wale ambao wanapata mimba za mapema, kuhusu umuhimu wa kunyonyesha, mbali na kuwapa wanawake uhuru wa kuwanyonyesha watoto bila unyanyapaa wowote.
Mtoto anapotaka kunyonya ama mama ambaye ananyonyesha ana ruhusa ya kutoa titi lake mahali popote, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye basi, iwe ni kwenye ndege, mahali popote. Na ndio maana ninasema ya kwamba titi la mama anayenyonyesha sio sehemu nyeti.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa uketo wa taarifa hiyo.